Ndiyo inayoamua kila kitu chini ya jua. Duniani pana enzi, mbinguni pana enzi. Na unaposikia enzi, maana yake ni utawala, mamlaka, mahali ambapo panakaa watu wakubwa, watu wenye mamlaka wakichukua maamuzi. Kuna mtu ananielewa? Enzi, unaposema enzi, moja kwa moja unaona ufalme. Ukisema enzi unaona ufalme. Hakuna mfalme asiyekuwa na enzi. Hakuna mwenye mamlaka asiyekuwa na enzi. Haleluya. Mungu wetu kama ni Mungu, kinachomtambulisha ni enzi yake.
Yes.
Kwa sababu hiyo enzi ndiko kunatoka maamuzi yote ya dunia hii.
Yes.
Haleluya. Hakuna kitu kinaweza kufanyika chini ya jua kama enzi haijaamua. Hakuna jambo lolote linaweza likafanyika chini ya jua kama enzi haijaamua.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili jua lichomoze, lazima enzi iamue. Ili jua lipate kuanguka, lazima enzi ya Mungu iamue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwe giza, lazima enzi iamue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Enzi isipoamua jambo duniani, hakuna kitakachotendeka.
Amen.
Haleluya. Hata kuwepo kwako leo, enzi ya Mungu imeamua. Haleluya. Kuwa kwako hai, enzi ya Mungu inaamua. Huko ndiko maamuzi yanafanyika.
Yes.
Nani ainuliwe, nani ashushwe, nani afe, nani awe hai. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni enzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Duniani pia pana enzi, na hiyo enzi pia inaamua, lakini enzi ya dunia haiwezi kuamua kama enzi ya Mungu haijaamua. Bwana Yesu asifiwe. Enzi ya dunia, ninaongea watawala wakuu, wafalme wa dunia hii, huwa wana uwezo na mabavu ya kuweza kuamua ni nani aishi, ni nani afe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawa na ukuu wao wote na utajiri wao wote na nguvu zao zote wanategemea enzi ya Mungu.
Yes.
Mungu asipowaruhusu hakuna kitakachotokea. Haleluya. Sema amina nzuri. Ninakuja kukufahamisha ya kwamba kama kuna enzi inayoamua juu ya maisha yako, hizo enzi hazina mamlaka. Anayestahili kuamua ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nao pia wanamtegemea Mungu. Waganga nao wana enzi, enzi yao inamtegemea Mungu.
Yes.
Wachawi nao wana enzi, enzi zao zinamtegemea Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote wanasema Mungu asipotamka neno, sisi si kitu.
Yes. Yes.
Angalia mfalme Belshaza. Huyo mfalme alikuwa ni mfalme mwenye nguvu ambaye alikuja kumiliki baada ya baba yake Nebukadneza. Huyu alifanya moyo wake kuwa mgumu, alijiinua juu ya kanisa la Bwana, akajiinua, akatumia vikombe vya hekalu ambavyo vilitoka Yerusalemu, vikombe vitakatifu vya hekalu.
Yes. Yes.
Naomba nipe glass, naomba nipe glass, naomba iko. Haleluya.
Amen.
Lakini ilipofikia wakati alipokufa mwanae, oh, barikiwe sana, barikiwe. Haleluya. Mwanae ambaye alikuwa anaitwa Belshaza, ambaye aliyemiliki badala yake, akalewa madaraka. Haleluya.
Amen.
Akalewa madaraka. Alipolewa madaraka, akaita watu wa ufalme wake 1000.
Yes.
Akawaita, akaita na wake zake na masuria zake, wakaanza kulewa mbele yake, wakanywa divai mbele yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akanywa divai mbele yao. Haikutosha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haikutosha.
Amen.
Akasema ya kwamba, oh, akalewa madaraka.
Yes. Ndio.
Akasema nileteni vikombe vya hekalu.
Yes.
Wakamletea vikombe vya hekalu ambavyo walikuwa wanatumia meza ya Bwana, ambavyo watakatifu walitumia mbele za Bwana. Akachukua vikombe hivyo na yeye akuruhusiwa.
Yes.